Na asiyemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amekosa hekima na ufahamu, kwa sababu kila kinachoendelea katika ulimwengu, katika anga ya dunia, basi Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukiongoza. Yale yaliyokuwa ya kheri na ya shari yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna atakayepokea eli isipokuwa Mwenyezi Mungu ameruhusu, na hakuna atakayepokea shari ila isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu. Ndugu zangu katika imani na wale wote ambao mmesubscribe chaneli yangu, kwanza niwashukuru sana na niseme asante sana, na Mwenyezi Mungu awabariki na awatie nguvu katika mapito yenu, na wafanyeni wepesi katika utafutaji wenu, na wafanyie wepesi katika maradhi yenu. Hapa mimi nimekuja na suluhisho la dawa, na dawa nyingine si yoyote ila isipokuwa tunaiita hii hapa inaonekana kwenye picha. Hiyo ni dawa inayoitwa mliliwa. Nilitoa ahadi kule TikTok yangu kwamba nitakwenda kuizungumzia vizuri kabisa mliliwa, na hapa leo ndo ninaichambua hii mliliwa. Hii mliliwa ni dawa asili ya Wasukuma, hasa hasa Wanyamwezi wa Tabora ndio wanaitambua sana. Kuna mliliwa, kuna kalilila na kuna kalialia. Sasa hii ni mliliwa, ni kiazi ambaye ni nyeupe sana. Dawa hii ina miujiza makubwa sana, si kwenye mapenzi tu, mpaka kwenye biashara. Dawa hii utakapoitumia vizuri, basi wateja watakulilia, mpenzi wako atakulilia, marafiki watakulilia. Dawa hii inatumika kwenye kuchoma, kuoga, kupuliza, kuchanja, kupaka kwenye mafuta, lakini pia kuoga. Mliliwa hii kama itawekwa vizuri kwenye mafuta na ukapakaa, ukaenda kwa mwanamke, mwanamke atakulilia. Na kama ukaweka kwenye asali hii, alafu ukapaka kule kwa bibi, yani kuigusia gusia tu kwa bibi, alafu ukaenda kushiriki tendo la ndoa na mwanamume wako, mwanamume wako atakulilia. Kama wewe ukachukua hii ukapaka kwenye uume wako ukamwingilia mwanamke, mwanamke atakulilia. Hii mliliwa. Lakini mliliwa hii ukatumia kuchoma, ukamnuizia mpenzi wako, basi mpenzi wako atakulilia. Ukatumia kupuliza, mpenzi wako atakulilia. Ukatumia kuchanja watu watakulilia. Ukatumia katika biashara kupigia deki, wateja waililie biashara yako, basi wateja watalilia. Ukapuliza au ukachoma au ukapaka kwenye mafuta. Huyu ndiyo mliliwa na haya ndiyo matumizi yake. Unakosa mengi kama hujasubscribe channel yetu. Lakini nenda Facebook nitafute Dr. Kapilima Maarifa Yangu au Mbui Chawagi Dawa za Asili, wakati Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abo wa Mchawi 88, TikTok Kapilima The Great au Kapilima Spritual. Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam, Tanzania ndiko tunakopatikana. Karibu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu Katiba na Ushauri, tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Una shida ya mawe kwenye nyongo, mawe kwenye figo, matatizo ya figo, matatizo ya ini, ugonjwa wa manjano, njoo nikusaidie. Una matatizo ya mifupa, saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi, njoo nikusaidie.